Mamia kwa maelfu ya Wakongo walifariki dunia mnamo karne ya 19 kupitia kilimo cha mpira chini ya utawala wa King Leopold wa pili, mfalme wa Ubelgiji. Alikuwa ni mfalme wa Ubelgiji kuanzia mwaka 1865 hadi mwaka 1909, na hii ni baada ya kuchukua kijiti hicho kutoka kwa baba yake ambaye ni Leopold wa kwanza, alikuwa mfalme wa kwanza wa nchi baada ya kuanzishwa taifa hilo. Lakini King Leopold wa pili alikuwa ni katili sana na mwenye roho mbaya. Alitumia ufahari wake wa kifalme kuua na kuwakandamiza Wakongo kipindi cha utawala wake. Ufahari wake wa kifalme ulishawishi miradi ya wanyama, huku akipinga haki ya kupiga kura kwa kuwa aliamini sana nguvu ya utawala wake wa kifalme aliyokuwa nao, na kupelekea mzozo kwenye utawala wake uliokuwa dhidi ya vyama vilivyotambulika kama Liberal na Catholic kuhusu haki ya kupiga kura na masuala ya elimu. Na kwa ubabe wake King Leopold wa pili, yeye aliendelea kutengeneza ulinzi wa nchi huku akifahamu kwamba hatoegemea kwa upande wowote kwa Ubelgiji. Hazina ya kifalme ilizidi kumchanganya King Leopold wa pili kutokana na tamaa za uchu wa madaraka, ikiwemo shauku ya utajiri. Mnamo mwaka 1887 alishawishi bunge kufadhili ujenzi wa ngome Liege na Namur, na kwenda mbali zaidi kwa kunung'unika kwa mfalme wa Ujerumani wakati huo William wa pili, kwa kumwambia wafalme hakuna kilichobakia kwao dhidi ya pesa tu. Kupitia Scramble for Africa kubwa ya Ulaya iliyokuwa ikiendelea, ilimwazisha sana King Leopold wa pili, na hapo ndipo alipoona njia rahisi ya yeye kupata utajiri ni Afrika. Kwani mnamo mwaka 1870 zaidi ya asilimia 80 ya Afrika kusini mwa Sahara ilikuwa ni nchi ya machifu na wafalme wa kiasili, lakini miaka 40 baadaye karibu maeneo yote yaligeuzwa kuwa makoloni ya Europe, malinzi na walowezi weupe. Baada ya uvamizi dhidi ya Afrika, King Leopold wa pili alijitambulisha kama mhisani aliye na hamu ya kuleta Ukristo na ustaarabu wa magharibi na biashara kwa wenyeji wa Afrika. Leopold aliweza kuandaa mkutano wa kimataifa wa wapelelezi na wanajiografia kwenye kasri ya kifalme huko Brussels mnamo mwaka 1876. Miaka baadaye aliweza kuajiri mpelelezi wa kwanza aliyefahamika kwa jina la Henry Morton Stanley. Henry Morton aliteuliwa kuwa mpelelezi barani Afrika miongo mitano. Stanley alisafiri huku akipanda na kushuka kwenye mikondo mikubwa ya maji katika bonde la mto Kongo, huku akiweka vituo vya barabara pamoja na kujenga barabara na miundombinu ya biashara. Kupitia Henry Morton Stanley kujua utajiri uliopatikana Kongo, pia aliweza kuwashawishi machifu wa eneo hilo, kwani wakati huo hakukuwa na chifu wowote aliyojua kusoma wala kuandika. Basi walitia sahihi mikataba na Leopold, mikataba hiyo ambayo dhidi yake iliyo mengi ilionekana ilikuwa ni mikataba aliyoandika Leopold, na kisha mikataba hiyo kutumika na falme ya Ubelgiji. Kwa tamaa zake alijimilikisha eneo hilo kubwa la Afrika ya Kati, takriban eneo sawa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya sasa, kama vile eneo lake binafsi. Na mlimshawishi Marekani kwanza kabisa na kisha mataifa yote makubwa ya Ulaya Magharibi kutambua umiliki wake wa eneo hilo kama ni mali yake binafsi, huku eneo hilo alilipa jina la Etat Independent du Congo, yaani jimbo huru la Kongo, na lilikuwa koloni pekee la binafsi.
Ukatili wake na manyanyaso dhidi ya Wakongo ulianza kwenye pembe za ndovu, kwani King Leopold wa pili hapo awali alipendelea zaidi pembe za ndovu, sababu pembe za ndovu zilikuwa ni nyenzo tosha ambayo ilikuwa ikithaminiwa wakati huo. Basi wakati huo pembe za ndovu zilikuwa chanzo kikuu cha utajiri mkubwa ambao Leopold na washirika wake waliweza kuchota kutoka katika koloni hilo jipya. Lakini Joseph Conradi, afisa wa boti wa mvuke ambaye alitumia miezi 6 nchini Kongo, ambapo ni mwaka 1890, alitoa taswira kali kupitia riwaya yake ya Moyo wa Giza, akizungumzia jitihada za kikatili na za ukatili za Europa katika kutafuta pembe za ndovu Kongo. Usiokijua, nchi za tropical kama Kongo ndio ilikuwa eneo pekee la misitu lililolimwa kilimo cha mpira, na mwanzoni mwa mwaka 1890 utajiri wa King Leopold uliweza kuongezeka baada ya kilimo cha mpira. Na hii ilikuja baada ya kugunduliwa kwa tairi la baiskeli pamoja na kupanda kwa gharama ya gari, mikanda ya viwanda, vilevile kuweka waya za simu na telegrafi. Hivyo katika nchi za tropical watu wengi walikimbilia sana kupanda kilimo cha mpira, lakini mimea hiyo inaweza kuchukua miaka mingi kufikia ukomavu. Hivyo mpira mzuri ulikuwa ni mpira wa mituni ambao ulipatikana katika msitu mkubwa wa mvua wa Afrika ya Kati, na hakuna mtu yoyote aliyekuwa akimiliki eneo hilo bali ni King Leopold wa pili. Na kilimo hicho ndio kilikuwa ni chanzo cha mateso na vifo vya mamia na maelfu ya Wakongo waliopoteza maisha. Na kupitia Force Republic, jeshi binafsi la King Leopold lilikuwa na watu 19,000. Licha ya biashara ya utumwa kuenda kukataliwa na kupingwa, Mfalme Leopold alishindwa kabisa kulinda wenyeji hao dhidi ya biashara ya utumwa. Habari za unyama na utawala wa Leopold ulienea kwa sababu missionaries waliopeleka barua na picha kwenda Marekani na Ulaya tangu mwaka 1903. Hivyo kamati za bunge la Uingereza zilifanya utafiti kuhusu hali ya utawala wa King Leopold. Na upinzani huu ulikuwa pia ndani ya Ubelgiji na watu wengi walio na aibu kuhusu matendo ya mfalme wao. Ukatili wake King Leopold wa pili dhidi ya watu wa Kongo ni haswa kwenye kilimo cha mpira. Kupitia jeshi lake waliweza kuwafanyia ukatili wa Kongo katika shughuli za mashamba, huku jeshi hilo lilikuwa likiandamana katika vijiji na kuwashikilia wanawake mateka na kuwalazimisha wanaume kwenda kwenye msitu wa mvua na kukusanya kiwango cha kila mwezi cha mpira wa mwitu. Walikuwa wakichapwa viboko kila wakikaidi, wengine wakipigwa risasi kwa kazi ngumu bila ya kula. Wengi wao wa Wakongo walikufa kipindi cha ujenzi wa barabara na ukataji miti kwa ajili ya kutengeneza boila za boti ambazo zinazoendeshwa kwa watu wanaotumia nguvu kazi kweli kweli. Basi madhara yalikuwa mabaya sana, kwani wengi wa mateka wanawake walikufa kwa njaa na wengi wakusanyaji wa mpira wa kiume walifanyishwa kazi hadi kufa. Katika msafara, wanaume wa Kikongo walikatwa mikono kisha kuwekwa kwenye vikapu, na kazi hii yote ilifanywa na Force Publique ama jeshi la kujitegemea la King Leopold. Jeshi hilo kila askari alikuwa akipewa risasi 10, na kila risasi itokayo tumia askari huyo, aidha kwa dhamira ama kwa bahati mbaya, basi alihakikisha anapeleka mikono kwa ishara ya kwamba baada ya kutumia risasi hiyo aliua na kisha alikata mikono. Akishaweza kuua na kukata mikono, lazima akamwonyeshe afisa wake Kama aliua na kukata mikono. Hivyo basi, wanawake wakiwa mateka, wanaume wakilazimishwa kugonga mipira, watu wazima wachache waliachwa nyumbani kuwinda, kuvua samaki na kulima. Mamilioni ya Wakongo wakati huo walijikuta wakiteseka huku na njaa ambayo iliwafanya kuwa katika hatari ya magonjwa ambayo wasingeweza kuishi. Hapo idadi kubwa ya Wakongo ilipungua. Wanademografia wanakadiria kwamba kati ya mwaka 1880 hadi mwaka 1920 idadi ya watu wa Kongo ilipungua kwa asilimia 50. Kupitia kilio cha kimataifa kilichomlenga King Leopold, shindikizo hilo hatimaye lilimlazimu kuachia miliki wake wa eneo hilo, na mwaka 1908 eneo hilo likaja kuwa Kongo ya UBELGIJI. Leopold baada ya kunyang'anywa eneo hilo alilazimisha serikali ya UBELGIJI kumlipa kwa ajili ya miliki yake. Na mwaka uliofuatia King Leopold wa pili aliweza kufariki dunia, na basi kiti chake aliweza kumkabidhi mpwa wake aliyeitwa Albert wa kwanza. Na hii ni Usichokijua. Niliokuletea masimulizi haya nilikuwa ni mimi Morris Samson, na mtayarishaji nilikuwa ni Rico Rejima. Na kusii endelea kufuatiliza makala hizi kupitia Movie Kali TV na usiache kusubscribe kwa ajili ya makala nyingi mbalimbali. Acha kujipoteza, jamii inakuhitaji.